Wajua maisha yangu ya kaleo vizuri ye, sasa niko bize na Mungu wangu we, sipo kule tena. Wajua maisha yangu ya zamani ye, mwenzangu we, isiwe fimbo ya wewe kunichapia, sipo kule tena.
Ye vipi vipi watu wangu, it's your boy Foreman aka the Baba Yao aka the Voice Killer, na leo tuko ndani ya show bab kubwa kwenye Tanganyika TV na niko na msanii wa nguvu sana, msanii ambaye anafanya vitu vikali, msanii ambaye anajituma, na siku ya leo tunataka kuzungumza naye tuweze kujua yeye ni nani. Naomba ukajitambulishe, useme kwa majina wewe ni nani.
Ya, naitwa Jems Yanguvu Jeremy. Mimi ni mwimbaji wa gospel from USA, Phoenix, Arizona. Yeah.
Na Jems Yanguvu, umekuwa ukifanya mziki kwa muda upi?
Ni muda mwingi sana since 2006 till now.
Nimeambua ama najua kwamba wewe sasa unafanya nyimbo za Injili, lakini ulikuwa pia unafanya nyimbo ambazo ni nyimbo za kawaida za watu wengine kama nyimbo zile zingine za mtaa. Kweli ama uongo?
Yeah, kweli nilikuwa nafanya secular before, lakini kwa sasa aidha miaka mingi iliyopita Mungu aliniokoa akanipendelea zaidi. Sasa namtumikia na nafurahi kuwa ndani ya Yesu.
So ndio Mungu alikuokoa, lakini tungependa kujua ama watazamaji wetu pia wangependa kujua ni nini hasa kilikuwa msukumo, ni nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuacha nyimbo za secular ukaingia kwa gospel?
Nimeitwa katika Injili. Yaani kipindi fulani niliwahi kwenda kwenye maombi, alafu nafikiri huko ndo kulipokwenda kujitambulisha kipaji changu na karama yangu ya kumtumikia Mungu. Nikaona ndiyo njia sahihi, maana kumtumikia Mungu hakuna mipaka.
Ah, nice, nice. Na najua kuna changamoto nyingi sana ambazo zinafanyika katika vijana na haswa pia vijana ambao wanafanya nyimbo za Injili. Nasikia hapa kwanza hapa Arizona vijana mnapigana sana, mpendani na nyinyi ni waimbaji wa gospel.
Sijui hilo, pengine watu ndo wanavyoongea, lakini kwangu sijui hivyo. Ninachokijua, watu wakikuwa ndani ya Yesu hakuna tena vya kupigana, hakuna tena vya kukokotana. Watu wanakuwa na amani na usalama ndani yao. Yeah.
Kwa hivyo hivi vita vya sijui nani ndio mkali, nani ndio mkubwa, nani ndio anafanya mziki wa pesa mingi, wewe hapo hauko.
Vinatokeaga sehemu zote zile ambazo watu wanafanya kitu kimoja, maana hata kama kutakuwa vitu viwili vya aina moja, lakini kuna kimoja kitashinda kingine hata aesthetic. Yeah.
Haya, James, I want to congratulate you kwanza kwa kufanya mziki mzuri na umekuwa kwa game vizuri na sasa uko na kitu kipya. Naomba pia ukaweze kukitambuliza, useme ni nyimbo gani yako mpya inakuja, ndio sisi kama wana Tanganyika TV tukaweza kukupa support ya kutosha, kwa sababu tunajua una talanta na unajisukuma. Wewe ni msanii ambaye tunajua Marekani unajituma sana.
Yeah, nashukuru sana kwa hilo, kwa kusikia hivyo. Pia ninaandaa albamu, niombe support yenu kwa sababu naandaa albamu pia, kuna wimbo natoa hapa karibuni. Naomba support yako kwa kusubscribe, kushare na kucomment na kuzidi kunifanyia promotion kwa watu wengine, maana sisi bado tuko underground sana, bado tunataka tufike mahali. Yeah, unajua hatutaenda tusipopelekwa. Kwa hiyo support yenu ndio itakayotufanya sisi tunafika mahali ambapo tunastahili kuwa. Yeah.
So hii ni exclusive, eh? Hii ni exclusive katika Tanganyika TV. Unaweza ukatupa akapela kidogo, yani ukatuimbia tu kidogo tukasikia ni nini hiki Jems Yanguvu ametupangia, kwa sababu unajua msanii si msanii bila kuacha signature, na sisi kama Wanatanganyika TV tunapenda kuona signature ya sauti.
Wow. That's amazing. Oh, sawa, lakini mnihurumie kwa sababu sauti yangu inakera kwa leo, lakini nitaimba kidogo. Wajua maisha yangu ya kaleo vizuri ye, sasa niko bize na Mungu wangu we, sipo kule tena. Wajua maisha yangu ya zamani ye, mwenzangu we, isiwe fimbo ya wewe kunichapia, sipo kule tena. Kubadilisha wapenzi omie, sipo kule tena. Pia mwenye kiburi magomvi na mkosa adabu, sipo kule tena.
Sipo kule tena.
Yeah.
Hata kuwasema sema watu ovyo ovyo, sipo kule tena.
Kule tena.
Nyimbo, ngoja, nyimbo inaitwa Sipo Kule Tena.
Nakuja karibu. Nyimbo inaitwa Ya Leo Sio Ya Jana.
Yani kile ambacho ulikuwa ukifanya hapo awali Na kile ambacho unakifanya saa hii, mtu asije akakujaji kulingana na mahali umetoka.
Yeah.
Na unajua, asante sana Yanguvu kwa kufanya wimbo kama huu, kwa sababu this is a very good message. Remember, kuna watu wengi wanapenda kujudge people by what is their past.
Yes.
Hawataki kujudge people by what is present.
Present.
Hallelujah. Hata mimi nimeshikwa, nimeingia katika injili kidogo, eh?
Amen. Amen, amen.
Yes, muite Jems Yanguvu, yani kijana ambaye anajituma sana, anafanya nyimbo na amekwambia yani anaandaa albamu, na siku ya albamu kama wana Tanganyika TV tutakuwa live, tutakuwa hapo kuhakikisha tunampa love na support. Any social media handles ungependa watu wakufuate?
Yeah, kwanza YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, popote. Yeah, wazidi kunifuatilia kwenye ma platform zangu zote, wazidi kwenda na kuangalia kipi kinachoendelea kule. Yeah.
Jina?
Jems Yanguvu Jeremy.
Kabla uende Jems Yanguvu Jeremy, kuna msanii aliniambia ukikuja Marekani mambo ni rahisi. We kwako ni rahisi?
Kuja Marekani.
Eh.
Mambo ni rahisi, mambo yapi?
Utakuja upate pesa huku, kuna Dollar Tree, kuna madola tree, unatoa tu pesa alafu unaingia kwa studio na record na unatoka.
Unajua kila kitu hapa ni lazima ukifanyie kazi. Ya kwa kupata hela hapa ni kazi. Hata kwa kuingia studio ni pesa. Lazima utumike ili uende studio. Utumike upate hela ili uende studio.
Any last advice? Advice ya mwisho?
Watu wazidi tu kumtumikia nasemea kwa nani yangu, watu wazidi kumtumikia tu Mungu katika haki na kweli.
Asante sana, tuite wana Tanganyika TV. Tutaonana baadaye. Peace.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.